Kutokana na kukithiri kwa visa vingi vya dhulma za kijinsia katika jamii, shirika moja lisilo la kiserikali limejitokeza na kuandaa makao mjini Busia kwa lengo la kuwapa hifadhi waathiriwa. Anaisoma taarifa hii Robert Malala.
Kulingana na mwanzilishi wa makao hayo Ada Bele, ambaye pia ni mwathiriwa aliyeozwa akiwa katika umri wa miaka 15, ameamua kuanzisha mradi huo kwa sababu hamna makao yote katika kaunti ya Busia ya kuhifadhi watoto wasichana ambao wamenajisiwa na kupata ujauzito. Akiongea wakati wa kufungua makao hayo mjini Busia, Bele amesema kwa wasichana wengi wanaodhulumiwa kingono wanapitia hali ngumu ya kimaisha, hasa vitisho kutoka kwa washukiwa, mbali na unyanyapaa katika jamii.
Walikuwa na mtoto na ikawabidi wampeleke hadi Murang'a. Murang'a ni mbali sana kutoka huku. So yule mtoto tena ameondoka kwa jamii ambayo imemtesa na tena anaenda mahali pageni kabisa. Sidhani kama ni rahisi to integrate for such a child. So ndio nikaona inahitajika. Wanaathirika maana wakiwa pale kwenye jamii bado kule wamehadhiriwa. Unaonana na ule mshukiwa all the time, hata pengine na kuthreaten, huwezi kuwa na huru. Na hata mzazi saa zingine kuna wazazi wanaona ni kama huyu mtoto alikuwa na makosa, maybe angejikinga, maybe angepiga nduru, kitu kama hiyo. So anakuwa hana huru, they are miserable. Wakikuwa na nia ya kurudi shule, watarudishwa shule.
Msimamizi wa makao hayo Mary Ohoba amesema kwa lengo kuu ni kusaidia wasichana waathiriwa kujiendeleza kimaisha pasipo na kusongwa na mawazo.
Kwa pengine mtoto wa shule pengine akapata mimba au hana mahali pa kuishi ama anaishi na kwa jamii ambayo haimtaki, haimtambui. Tutoka about rejection and stigmatization. Sasa tukiwatoa hapo tutawasaidia kuendelesha masomo yao au kuendelea na hali yao, au pengine kumsaidia kama anataka kumsaidia apate kitu cha kufanya maishani ili aendelee na maisha yake.
Hatua hiyo imeungwa mkono na Sofia Onana ambaye ni mtetezi wa haki za wanawake katika kaunti ya Busia na kusema kwa waathiriwa katika makao hayo watapokea ushauri na saha, huku akiwataka wahisani kuingilia kati na kuleta vifaa vya kuwasaidia.
If we are able to also resource mobilize for this home, it should be a great, great thing, because the best thing that has happened has happened today. You've heard Madam Ada saying that the biggest challenge for the survivors of rape and defilement was a safe house. So let us come together and resource mobilize so that these people, these girls get healing.
Msimamizi wa gereza la Busia Korinda Justina Mwang'ombe amesema kwa watoto wa kike wanaoathirika pakubwa ni wale ambao wazazi wao wamefungwa jela. Aidha, amesema kwa mara mingi watoto hao hudhulumiwa kingono na wengine kulazimika kuoleka wakiwa na umri mdogo kutokana na masaibu wanayopitia, huku wazazi wao wa kike wakihudumia kifungo gerezani.
Watoto wa incarcerated women, women in prison, are at risk of abuse in any way, either in a defilement ama hizo early marriages or even labor trafficking. Wao ndo wanachukuliwa wanapelekwa kama house helps pale Nairobi. Watu simu ikipigwa wanasema wewe kuja tukupeleke kazi pale Nairobi kwa sababu mamako ako jela, nani atakulisha? The meaning of this safe house inaitwa adornment. Nasema ni kwamba mimi kama msimamizi wa ile gereza na mama mwenye nataka kuconnect with the families of my clients, itasaidia sana watoto kama hao. For us prison officers, especially katika kitengo cha wamama, is that it will provide support for the children that we will rescue who have entered into abuse after their mothers wameingia jela.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nasema asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa.